Leo katika Soka Story tunamtazama kocha wa zamani wa Manchester United, Sir Alex Ferguson. Amezaliwa mnamo tarehe 31 Disemba mwaka 1941 kule Scotland. Ni kocha aliyejizolea jina kubwa akiwa na kikosi cha Manchester United kule Uingereza, akiwa na mafanikio kadhaa kabla ya kubeba makombe ya EPL, UEFA Champions League na makombe mengine. Sir Alex amechezea timu nyingi kama vile Queen's Park, St Johnstone, Dunfermline Athletic, Rangers, Falkirk pamoja na Ayr United. Kwenye timu zote hizi alicheza michezo 117 na kufunga magoli 171. Eneo lake la uwanjani alikuwa mshambuliaji. Hakutumikia timu yake ya taifa kwa muda mrefu, maana aliitwa kwenye kikosi hicho mwaka 1967 akicheza michezo minne na kufunga magoli 3. Kazi yake ya ukocha ilianza mwaka 1974 kunako timu ya East Stirlingshire, kisha mwaka 1974 hadi mwaka 1978 akifundisha St Mirren, na mwaka 1978 hadi mwaka 1986 akikinoa kikosi cha Aberdeen, na mwaka 1986 hadi mwaka 2013 akikinoa kikosi cha Manchester United. Mafanikio ya Sir Alex wakati akiwa mchezaji, alikuwa mfungaji bora wa ligi ya Scotland mwaka 1965 hadi mwaka 1966, kisha nguvu yake kuihamishia kwenye eneo la ukufunzi. Akiwa mwalimu wa Aberdeen, aliweza kunyanyua ubingwa mara tatu nchini Scotland na kikombe cha UEFA Super Cup mwaka 1983. Aliongoza Scotland kwa muda mfupi kufuatia kifo cha kocha wa timu hiyo Jock Stein na kuipelekea Scotland katika mashindano ya kombe la dunia mwaka 1986. Novemba 1986 aliteuliwa kuwa mwalimu wa Manchester United. Katika miaka yake ya 26 akiwa Manchester United, alishinda vikombe 38 yakiwemo mataji 13 ya ligi kuu na 5 katika kombe la FA na 2 ya UEFA Champions League. Sir Alex ndiye mwalimu aliyedumu kwa muda mrefu katika timu hiyo, akiacha ngazi msimu wa 2012-2013 baada ya kubeba ubingwa wake wa mwisho. Sir Alex anaingia kwenye listi hii akiwa mmoja ya makocha wenye mafanikio duniani. Huenda stori yake ikawa fupi ukilinganisha na Deschamps, lakini ukiyapanga makombe aliyobeba utagundua stori yake ina uzito kiasi fulani. Hii ni Soka Story na mimi ni Mariam Paul.